Nina malengo asubuhi ya leo ya kusema nasi ujumbe wa mwisho katika msururu wa haya mambo ambayo tumekuwa tukiyasema kwa miezi kadhaa sasa. Jumapili iliyopita tumesema habari za mbinguni, na matumaini kwamba wengi hapa wanaweza kuwa wameshafanyika raia wa mbinguni. Lakini sasa swali ambalo tunakwenda kuuliza na kwa mapenzi ya Mungu kujibu katika ujumbe wa asubuhi ya leo ni swali hili: kama jehanamu ni kweli na kama mbinguni ni kweli, basi tufanye nini sisi ambao ni Wakristo? Jumapili iliyopita tulipata kuzungumza na wale ambao hawajafanyika Wakristo, na tukasema kwenu enyi ambao hamjafanyika Wakristo kikweli, mumtafute Bwana madamu anapatikana. Mwenye dhambi aziache njia zake, ageuke na muamini Mwokozi. Ile ndio tulisema Jumapili iliyopita. Lakini leo tuzungumze na wale ambao walishamwamini Bwana wetu Yesu Kristo, wale ambao wanajua ya kwamba wamepewa hati ya uzima wa milele, wale walio na tumaini imara. Nyimbo ile imesema ya kwamba nina uzima wa milele na tumaini ni imara, mbinguni nitamuona Yesu Mwokozi wangu kwa furaha. Kuna watu ambao wanayo hakika hii. Roho Mtakatifu anashuhudia katika moyo wako wa ndani ya kwamba wewe mtoto wa Mungu na umekuwa na thibitisho hakika. Manake Injili imekujia wewe katika wiki na miezi na miaka iliyopita, sio kwa maneno matupu, kwa maneno ya Mtume Paulo kwenye Wathesalonike wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 4 anasema, ndugu wapenzi, tunajua uteule wenu, maana injili yetu haikuwajilieni kwa maneno matupu, ila kwa uweza na kwa Roho. Jambo la pili. La tatu, na kwa uthibitifu mwingi. Tulijua uteule wenu. Kwa hiyo kuna wale katikati yetu ambao ishara zile tatu zimeonekana ya kwamba injili haikuja kwa maneno matupu, lakini ilikuja kwa uweza. Lakini jambo la pili, kulikuwa na dalili za Roho Mtakatifu wakati injili ilipokuja. Na jambo la tatu, palikuwa na uthibitifu mwingi. Anasema Mtume Paulo katika Warumi mlango wa 8 mstari wa 15 16, hatujapokea roho ituleteayo utumwa, ila tumepokea roho ya uwana ambayo kwayo tunalia Aba, Baba. Maneno ya mapenzi kwa Mungu wetu. Mstari wa 16, Roho Mtakatifu mwenyewe akishuhudia na roho zetu kwamba tu watoto wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 2 anasema, wapendwa, sasa, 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 si kesho, sasa tu watoto wa Mungu, ingawa haionekani kuwa vile kwa sasa, lakini atakapofunuliwa, mstari wa 3, tutafunuliwa pamoja na yeye, na walio na matumaini haya wanajitakasa wawe wasafi kama vile yeye alivyo msafi. Sasa basi, naongea na watu ambao wamefikia himaya ile. Tufanye nini? Na jibu lake ni rahisi, ni katika sentensi moja: twende tushuhudie. Twende tushuhudie. Na hiki ndicho kichwa cha ujumbe ambao nauleta asubuhi ya leo: twende tushuhudie. Twende tushuhudie. Let us go and testify. Twende tushuhudie. Yesu ametuambia katika Mathayo mlango wa 5 mstari wa 12 akienda mpaka 16, Bwana wetu anatuambia ya kwamba hakuna mtu ambaye huwasha taa akaiweka chini ya mvungu. Taa ni kitu kizuri kwa sababu kinatorosha giza. Taa inamulika nyumba, tunaweza tukaona njia, tunaweza tukaepuka ajali, tunaweza tukawa na usalama.
Kwa sababu kuna taa katika nyumba. Sasa ni mpumbavu mtu yule ambaye baada ya kuwasha hizi taa kama zinazoniangalia hapa mbele, anachukua blanketi anafunika zile taa. Manake utakuwa unajikoroga mwenyewe, unabatilisha kitendo kizuri ambacho kinafanyika. Hakuna awashaye taa na akaiweka chini ya pishi, lakini huiweka juu ya meza. Bwana wetu anasema ili kila aliye ndani ya nyumba akaweze kuona mwangaza, maana taa imewaka ndani yake. Ni katika kitabu cha Ufunuo tunaelezwa ya kwamba kila aliye na mwana hakosi nini? Ushuhuda. Hivi kitu kizuri kinapopatikana, kawaida ya binadamu mwenye fikra nzuri na nia njema na mapendo kwa wenzake ni kutangaza wema ambao ameuona. Ni kweli kabisa, Mzaburi anasema njooni muonje muone kwamba Bwana ni mwema. Njooni, kuna mwaliko. Wanayoona kitu kizuri daima wana mwaliko katika vinywa vyao. Kitabu kinasema katika kitabu cha Wafalme kwamba wale waliokuwa na ukoma, wale wanne walipokwenda, Mungu akawashindia vita. Palikuwa na njaa kubwa sana Israeli wakati ule. Njaa ilikuwa kubwa kiasi cha wanawake kuchukua watoto wao kwa zamu. Tutampika mtoto wako leo tumle tusife kwa njaa, kesho itakuwa zamu yako kutoa mtoto. Njaa ile ilikuwa ni njaa kubwa sana. Na wakati ule Mungu aliwashindia watu wa ukoma wanne waliokwenda kwenye kambi nafikiri ya Wafilistia. Walipopata habari ya chakula kingi, wakakaa wakala, lakini wazo lilikuja kwa mmoja wao, akamwambia, ndugu wapenzi, tunachokifanya sasa si kizuri. Hii ni siku ya habari njema. This is a day of good news. Hii ni siku ya habari njema. Ni makosa tukae tule hapa tufurahi na wenzetu wako katika tabu. Wapatacho kitu kizuri, dalili ya kwanza ni kwamba wao hukitangaza. Tufanye nini? Twende tushuhudie, twende tumtangaze Yesu, twende na habari hiyo ya kwamba waje waone ya kwamba Yesu ni mwema, waje watizame waone Ukristo ni mzuri, una faida, una mageuzi. Hili ndio kazi yako wewe, hili ndio kazi yangu mimi. Lakini sasa ipo sehemu ya pili ya ushuhuda huu. Sehemu ya kwanza ni kwamba tumepata kitu kizuri, tumempata Yesu, tumempata rafiki mwema ambaye kumtegemea kwetu ni tamu kabisa, kuamini neno lake ni raha daima. Tumempata. Njooni muonje muone Bwana ni mwema. Ile ni sehemu ya kwanza ya ushuhuda wetu, ni tangazo tunalosema tuna jambo jema tumeliona, tuna kitu kizuri tumekipata. Mama Susan, nataka ukae straight kwenye kiti. Tabia ya kulala wakati wote kwenye ibada si nzuri. Kaa straight. Ukikaa hivi alafu umefanya utalala. Sasa habari ya kutangaza chema ni sehemu ya kwanza, lakini kuna sehemu ya pili. Na sehemu ya pili ni kwamba tumeona shimo kubwa lenye moto uwakao milele. Lile shimo liko pale. Ndugu wapenzi, msitembee mnavyotembea. Sijui kama tunaelewana. Mfano ni huu. Wewe umeshajua ya kwamba huu umati unaokwenda wanaelekea pahali ambapo kuna bonde na wataanguka kwenye moto ama wataanguka kwenye maji, na umenyamaza, mnaruhusiana kama kawaida. Wewe ni mchawi, si mchawi? Kwa hiyo tuna tangazo, ushuhuda ulio na sehemu mbili. Una Sura mbili. Sura ya kwanza ni kwamba jamaa, tumepata kitu kizuri. Sura ya pili ni kwamba jamaa, tuna onyo, tuna onyo. Habari tulionayo ni kama habari ya Nuhu. Kwa siku 40 Nuhu anasema jamaa, muepuke, Bwana Mungu ashasema kuna gharika inakuja, kuna masika yanakuja, kuna taabu inakuja, kuna maafa yanakuja, ingieni ndani ya safina. Watu wakamcheka Nuhu. Tuna habari hiyo ya kucheka. Tunaambiwa kulikuwa na mtu mwenye haki katika mji wa Sodoma na Gomora. Jina la huyu mwenye haki alikuwa anaitwa Lutu, naye alikuwa anaambia watu wa Sodoma na Gomora, Mungu hapendi mambo haya mnayoyafanya, Mungu hataki mambo haya mnayoyafanya. Jamani, Mungu ataangamiza Sodoma na Gomora. Mpaka siku ile kuliwaka moto ndani ya Sodoma na Gomora. Tunayo kazi ile. Kwa hiyo hoja ya kwanza nataka ufahamu asubuhi ya leo ni kwamba injili tulionayo, ushuhuda tulionao, tangazo tulilobeba lina sura mbili. Sura ya kwanza, njooni muone kitu chema tumekipata. Sura ya pili, iko hatari na wakabili jamaa, muiepuke hatari ile. Tufanye nini? Twende tushuhudie. Tunakutana katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29. Shahidi wa kwanza wa Yesu Kristo alikuwa ni huyu bwana aitwaye Yohana Mbatizaji. Naye Yohana aliposema habari za Yesu anabatiza watu katika fuko za Yordani, kitabu kinasema akamwona Yesu akija kwa mbali na akamwoteshea kidole akiambia watu, tazameni, ndio yule pale mwana-kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Alishuhudia habari yake. Kazi yako ni ile. Tazameni mwana-kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Ukienda mstari wa 40 mpaka 45 mlango wa kwanza wa Injili ya Yohana, kunaye bwana mmoja anaitwa Filipo. Amekutana na Yesu, akashawishika katika moyo wake ya kwamba huyu Yesu ndiye yule ambaye manabii walizungumza habari zake. Huyu Yesu ndiye yule ambaye kitabu cha Agano la Kale limemnakili kwa njia ya wanyama na makuhani, mifano na vivuli. Ndiye huyu Yesu. Aliposhawishika kwa habari zile, kitabu kinasema kwamba huyu Filipo akamtafuta nduguye aitwaye Nathanieli na akamwambia Nathanieli, sikiza ndugu yangu, tumempata yule ambaye Musa aliandika habari zake. Anashuhudia habari za Yesu. Nenda kwenye mlango wa 4 wa Injili ya Yohana mstari wa 19 hadi 31. Yesu anakutana mwanamke mmoja Msamaria kwenye kisima, alafu anatokea mjadala pale, hey, mwanamke, unafikiria namna gani? Oh, sisi ni Masamaria, hatuhusiani na Mayahudi. Sisi tunaomba kwenye ule mlima, nyinyi mnaomba kwenye hekalu pale Yerusalemu, sisi tuko huku Samaria. Akaleta siasa za dini, manake alikuwa ni mtu mwenye dini yake. Yesu anamwambia basi naomba unipe maji ninywe, akaleta siasa. Lakini katika mstari wa 19 mwanamke anatoa tamko na anasema, nasadiki, nasadiki, naamini kwamba wewe ndiye yule nabii ambaye anakuja ulimwenguni. Tuliambiwa akija yule atatueleza mambo yote tunayopaswa kuyajua. Aliposhawishika, mstari wa 29 inasema akaacha ndoo yake katika mto ama katika kisima, akakimbia kijijini akiwa na ujumbe mmoja: njooni mumuone yeye aliyeniambia mambo yangu yote. Come and see. Akamshuhudia Yesu vile vile. Sasa nauliza na najibu, kumshuhudia Yesu, kumtangaza Yesu ni nini? Kutoa habari za Injili ni nini? Na mimi nasema haigharimu mtu aliyekwenda shule ya theolojia. Kama unafikiria vile umekosea, badilisha mawazo.
Wale watu ambao walitawazwa wakawa wainjilisti kanisani, mikono kuwa wachungaji, wakafanywa sijui kuwa department leader, akafanywa sijui kuwa nini. Hapana. Kushuhudia habari za Yesu ni kusema yale ambayo wewe, na uniangalie vizuri, wewe si mimi, wewe unajua kuhusu Yesu Kristo. Unajua nini kuhusu Yesu Kristo? Amekufanyia nini? Amekutoa wapi? Mstari gani unaujua kwenye Biblia? Hatari gani umeiona katika mafundisho uliyopokea? Raha gani umeiona katika hatima ya wale watakaoweka imani yao katika Kristo Yesu? Hata kama unajua moja peke yake ndani ya hizo vitu nilivyovitaja, huo ndio ushuhuda wako. Hiyo ndio taa ambayo unafaa kuwasha na uweke juu ya meza. Mwanamke Msamaria hakwenda kwenye shule ya Biblia. Alichokijua ni kwamba kuna huyu bwana Myahudi amenieleza mambo ambayo hakuna mtu alikuwa anaweza kujua. Na sasa hakwenda kumwambia kwele kwenye kijijini, akamwambia bwana we, njooni mumuone yule ambaye kitabu cha Mwanzo 3:15 liandika juu yake. Njooni muone yule ambaye nyoka aliinuliwa. Hakujua mambo haya kuhusu Yesu. Alijua kitu kimoja moja tu, kuna huyu bwana amenionyesha mambo ambayo hakuna mtu alikuwa anayajua, na huo ndio ushuhuda wake. Ushuhuda wako ni kile unachokijua. Kuna wengine wetu hapa tunazuiwa kutoa ushuhuda, tunazuiwa kufanya uinjilisti, tunazuiwa kufanya tangazo la Kristo, maana tuangojea mpaka siku ile tutajifunza Bible school. Mwanamke Msamaria hakujifunza Bible school. Huyu bwana aitwaye Filipo alipokutana na Yesu akajua huyu ndiye Musa aliandika juu yake. Hakusema mambo mengi, alimwambia Nathanieli, njoo umuone yule ambaye Musa aliandika habari zake. So habari za ushuhuda ni habari rahisi, ni habari ya kile wewe unakijua kuhusu Yesu kupitia kwa Biblia umesoma, kupitia kwa maandiko uliyofundishwa, kupitia kwa elimu uliyopata kwenye darasa kama la asubuhi ama kwenye injili kama hii tunahubiri. Na mingine pia, mwingine atasema mimi Rose Nyandiko nilikuwa mbaya sana, lakini ile siku nilikutana na Yesu, nimeona Yesu amebadilisha moyo wangu, chuki ilinitoka. Wewe Mkristo, wewe mpendwa, ukimwamini Kristo, chuki inaweza ikatoka katika roho yako. Rose, ule ndio ushuhuda wako, si zaidi. Sasa swali ambalo lazima tujibu tena, nimesema ushuhuda wetu ni nini? Ushuhuda wetu ni kile tunachokijua. Ushuhuda wetu unafanyika wapi? Ndio swali la pili. Ushuhuda wetu unafanyika wapi? Ushuhuda wetu ni nini? Tunachokijua. Mwingine anajua vingi kuliko mwingine, mwingine anajua kitu kimoja tu. Mnakumbuka yule bwana ambaye alikuwa kipofu na Yesu akamponya upofu. Mayahudi wakamwambia, bwana wewe unajikoroga. Mzee Patrick. Hello. Panua mikono hivi. Aha. Alafu niangalie sasa. Okay. Hamutalala nikizungumza. Kwani mimi nafanya hii kazi, nafanya nani hii kazi? Ndio Jeff nilikwambia ukihubiri angalia watu macho. Yes. Ukiona mzee Patrick analala, Mama Suzy, mlikorogana nini? Okay. So huyu kipofu, unaona watu wamesimama sasa. Huyu kipofu ameponywa na Yesu. Mayahudi wanakuja kwake wanamwambia, Bwana wewe, aliyekuponya huyu ni mwenye dhambi, si mtakatifu, mkatae.
Sijui. Mwamchukia? Sijui. Kitu kimoja nakijua, nilikuwa sioni, sasa naona. Na shahidi wa Kristo hali kadhalika anakwenda namna ile. Kuna kitu unakijua kuhusu Kristo, hauna sababu ya kutoshuhudia. Wangapi wanajua kitabu cha Yohana mlango wa 3:16? Inua mkono nione. Unajua inasema nini? Hata kama huwezi kusema na kichwa, lakini unajua inasema nini? Yohana 3:16. Haya, tuseme pamoja. Kwa jinsi hii Mungu alitupenda hata akamtoa ili kila mwamini asi lakini awe na uzima wa. Unajua hiyo, hauna sababu ya kutoshuhudia. Hauna sababu ya kutoshuhudia. Lakini utashuhudia wapi? Ni swali la pili. Nasema hakuna, kuna wengine na mimi nasema wale ambao mnataka Mungu anawachochea, labda siku za mbele mtakuwa wahubiri. Usingoje ile siku utashika hii microphone ndio uwe mhubiri. Hapana. Usingoje. Niko na wanafunzi ambao wanakujanga kwangu, wanaambia pastor, mimi nasikia nimehitimu, nasikia roho yangu imewaka moto, nataka sasa nianze kumwakilisha Kristo. Kanisa ndio sijapata ya kuhubiri. Sasa unataka kuhubiri kanisa? Pale ulipo, wakati umeupata, pale ndio pale kwa ushuhuda wako. Inawezekana ni katika bank, inawezekana ni katika soko, inawezekana ni nyuma ya mtu aliyekubeba juu ya pikipiki. Pale ndio pahali pa ushuhuda wako. Jana nimekuwa na rafiki yangu mmoja tukienda kumwangalia mtoto aliyepasuliwa uti wa mgongo. Mtoto karibu miaka 11 namna hiyo, amepasuliwa uti wa mgongo, kuna mambo mengi, amewekewa vyuma ndani, Orthopedic Center nyuma ya Kakamega. Sasa nilipokaa na yule mtoto hawezi kusonga, lakini anaweza kusikia. Nikasema kuna jambo utamwambia huyu mtoto ambalo utabaki naye. Kristo Yesu alikuja duniani kuokoa wenye dhambi. Ukimwamini Kristo ataokoa maisha yako. Tukatoka tumepanda pikipiki na yule rafiki yangu, tunarudi sasa go. Huyu naye rafiki yangu pia hajaokoka. Pale pia nikapata nafasi ya kumwambia Yesu Kristo anaweza akakuokoa. So hospitali pahali pa ushuhuda, nyuma ya pikipiki pahali pa ushuhuda. Mara nyingi na WhatsApp na waiters ameleta chakula, anamwambia umenilisha mzuri sana, this is very boutique, ndio hii, na wewe roho yako ina njaa. Roho yangu, roho si ina njaa, ni tumbo inakuwa na njaa. Namwambia hapana, tumbo yangu ina njaa, umesaidia, roho yako ina njaa. Umepata nafasi. Pahali popote, wakati wowote, ni wakati wa ushuhuda wa Yesu Kristo. Okay, turejee katika kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 4. Yesu Kristo amechoka. Wamekuwa katika safari ya hapa na pale, amechoka. Akaamua nitabaki hapa kwenye kisima, nyinyi bwana nendeni mkanunue chakula mjini. Wakanunua chakula mjini, walipokuja wanampata anaongea na mwanamke Msamaria kwenye kisima, si kanisani, si kwa ushirika, kwenye kisima. Mathayo mlango wa 5 inasema mstari wa kwanza, naye Yesu akapanda mlimani, watu wakakusanyika chini yake, akaanza kuongea nao mtoni, mlimani. Luka mlango wa 4 ameingia kwenye sinagogi ya Mayahudi, akapewa kitabu cha Isaia nabii na akaanza kuzungumza kwa Isaia nabii kanisani, juu ya mlima, mtoni. Pale ulipo ndipo pahali pa ushuhuda. Kama unangoja Jeff atuite kwenye ile kampeni ya nyumba kwa nyumba, unakosea. Unakosea. Popote ulipo, anywhere Ongea na mtu kuhusu Yesu Kristo wiki nzima, na wajiita Kristo wiki nzima, jana, juzi, ile siku nyingine, hujamwambia mtu habari za Yesu. Alafu mwingine hana aibu, atakwambia hii kanisa yenu ibaki pale pale, watu waongezeki. Wewe uliongezeka kwa sababu kuna mtu aliongea na wewe. Na wewe ongea na mtu mwingine. Sasa nataka nipeane sababu kadhaa, labda sababu 5 ama 6, kwa nini ni lazima tushuhudie. Nikisema hizi nitakuwa namaliza sasa. Lazima tushuhudie, manake ni amri ya Kristo, ni amri. It's the commandment of God, ni amri. Ni amri. Yesu hajasema nawaomba Wakristo mkipenda tafadhali, mkipata nafasi, mkijisikia kwa roho zenu, naomba mshuhudie habari zangu. Mathayo 28 mstari wa 19, nitakwambia habari ya mstari wa 18, lakini mstari wa 19 anasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri ama mwafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. 20 anasema tazama niko nanyi mpaka mwisho wa dahari. Enendeni, go. Sio naomba muende, jamani, mkipenda muende, mkiridhia muende. No, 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 go, go. Bwana wa kanisa amesema nenda. Sasa ukipanda juu mstari wa 18 kuna habari pale. Kitabu kinasema Yesu akawajia wanafunzi akawaambia, mamlaka yote nimepewa sasa mbinguni na duniani. Kwa hiyo enendeni. Maanake amri ile imetolewa na yeye ambaye amepewa mamlaka juu na duniani. Nauliza swali, usipoenda kuhubiri unamkaidi Bwana wa kanisa ama haumkaidi? Asiyeshuhudia habari za Yesu ni mkaidi. Arebo anasema wewe Bwana wa kanisa, amiri jeshi wa jeshi la mbinguni, umezungumza lakini ng'ou siendi. Kuna kitu nitakwambia hapo mbele ya kwamba kwa mpigo huu na kwa njia hiyo unajionyesha kwamba huna mapenzi kwa Mungu, na kwa mpigo huu unajionyesha wewe si Mkristo. Ni amri hii. Bwana wa kanisa amesema nenda, go, na wewe unasema siendi, mimi nitafanya mambo yangu. Wewe Yesu na kanisa lako na hao mapasta wako mfanye, mimi sifanyi, siendi. Hivyo ndivyo nasema. Sakomana namba 2. Kwa nini lazima tushuhudie? Nafsi za watu inategemea ushuhuda wetu. Nafsi za watu zinategemea ushuhuda wetu. Sasa nakumbushwa hapa habari ya Luka 16. Ukisoma Luka 16, yule tajiri alipojipata motoni, kuzimu, akiteseka na kulia, alisemaje? Mungu Baba Ibrahimu, mtume Lazaro arudi wapi? Duniani, awaonye ndugu zangu kwamba hapa ni pahali pabaya. Please. Leo tuko na ndugu zetu, tuko na dada zetu, tuko na watoto wetu, tuko na wazazi wetu, tuko na watu wa ukoo, tuko na watu tunaofanya nao kazi, watu tunaofanya nao biashara kila siku.
Tuko na wanafunzi wenzetu, tuko na majirani kando yetu ambao hatuwagusii habari ya Yesu, na nafsi zao zinategemea ushuhuda wetu. Warumi mlango wa 10 mstari wa 14 anasema, watamwaminije yeye ambaye hawajamsikia? Watamsikiaje wasipohubiriwa? Watahubiriwaje pasipo na mhubiri? Sasa elewa, wewe ni mchawi unayeroga marafiki zako na watoto wako na majirani zako na unaofanya nao biashara na wanafunzi wenzako na wanabodaboda wenzako. Wewe ndio unawaroga because una chema cha kuwasaidia, wala hawasaidii. Nafsi za watu zinategemea ujumbe ulio nao. Sababu ya tatu, kwa nini lazima tushuhudie? Maana usiposhuhudia ni dhambi Mungu amekuandikia. Kila dakika, kila nafasi unayopoteza pasipo kumwambia mtu habari za Kristo, na ulikuwa na nafasi ya kumwambia habari za Yesu, nafasi ile inahesabika dhambi juu yako. Kitabu kimesema, kwake yeye ajuaye mema ya kuyatenda na asiyatende, kwake yeye dhambi. Kwake yeye ajuaye mema ya kuyatenda wala asiyatende, kwake ni dhambi. So kama unajua ya kwamba ni vema na ni amri kushuhudia habari za Yesu na haushuhudii habari za Yesu, imeandikwa kwako ni dhambi. Sasa tuwe na fikra hiyo kuanzia leo, kwamba wakati wote tunapokutana na mtu ambaye hajajua habari za Yesu, iwe ni katika biashara, iwe ni katika kazi, iwe ni shuleni, iwe ni katika ujirani, iwe ni katika ukoo, iwe ni katika familia, na hatumwambii habari za Yesu, kwa wakati ule dhambi imehesabiwa juu yake. Jambo la nne, kwa nini lazima tushuhudie? Kwa nini lazima? Na si uchaguzi huu tunakuwa nao, maana ni dhihirisho ya juu zaidi ya upendo kwa jirani. Ni dhihirisho la juu zaidi la upendo kwa jirani. Ni dhihirisho la juu zaidi ya upendo kwa jirani. Yesu alisema amri sasa ni mbili peke yake, zile 10 zimetamatishwa katika mbili. Mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote. Ya pili inafanana nayo, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ukimnunulia mtu gari ya Mercedes na Range Rover na Prado V8, wala usimwambie habari za Kristo, hujamuonyesha upendo yule mtu. Wengine tunapenda kutoa matangani mchango, tuko haraka wa kufanya michango, lakini hatuna wepesi wa kuzungumza habari za Yesu Kristo, habari za Injili, habari za msamaha wa dhambi. Ule si upendo. Ukininyima mkate niachie Yesu, ukininyima samaki niachie. Thank you, yeah, that's right. Ninyime mkate, ninyime samaki, niachie Yesu. Usinipe hizi vitu nataka kunipatia. Don't give me these things. Niambie habari za upendo. Sasa hakuna dhihirisho la upendo wa juu zaidi duniani. Wengi tunasomesha watoto, ni kweli. Na hii mwezi tumekuwa na stress kubwa sana. Mimi mwezi nimekabiliwa na mambo mengi. Well, Juu ya kumpeleka mtoto shule, na unaona kweli anaona hili ni jukumu lake, lazima alitimize, linamuumiza roho. Lakini kisichomuumiza roho ni roho ya huyu mtoto itakwenda wapi baada ya mauti? Kitendo cha upendo kikubwa zaidi unaweza kuwa nacho kwa watoto wako ni kuambia habari za Yesu. That's it. That's the one. Hiyo. Talk to them about Christ Jesus. Wazee, mapenzi kwa mkeo na jamii yako sio kutoa pesa na kurudi na paper bag. Hiyo ni nzuri sana, lakini mapenzi makubwa zaidi ni kuhakikisha kunayo mazingira ya kusikia Kristo na kumtii Kristo na kumfuata Kristo. This is your duty. Jana nimekuwa na kesi pahali fulani, sitazungumza zaidi hapo. Pahali fulani nimekuwa na kesi. Mwanamke anabishana mume wake, anasema anampenda kwa sababu anamlisha huyu mwanamke. Yeye mwenyewe anajiita missionary mhubiri. Nikamwambia wewe ulikosea kitabu, maanake ulioa, wewe hukuolewa, ulioa mtu ambaye hajaokoka na umemwambia habari za Yesu, unajaribu kumuonyesha mapenzi kwa kutupa pesa juu yake. The highest expression of love, dhihirisho kuu zaidi la upendo ni pale unapozungumza na mtu habari za roho yake, kesho yake itakuwa namna gani? So jambo la nne nimesema lazima tushuhudie, manake ndio dhihirisho la juu zaidi la upendo kwa jirani. Jambo la tano, kwa nini lazima tushuhudie? Maana hakuna shukurani tunaweza mpatia Mungu kubwa zaidi kwa kutuokoa sisi kuliko kushuhudia. Shukurani kubwa zaidi kwa Mungu kwa kutuokoa sisi ni wakati ambapo tunashuhudia. Tunasema Bwana, tunakushukuru ulituokoa, na sisi pia kwa mpigo huu tunatii amri yako ya kuzungumza na wengine habari hii ya wokovu uliotupatia. Jambo la sita, kwa nini lazima tuhusike katika kushuhudia? Ni kwa sababu ni katika hili tunashikana na Yesu kama watendakazi pamoja. Ni katika hili tunashikana na Yesu kama watendakazi pamoja. Mimi na wewe tu mashahidi wa Bwana. Mimi na wewe tu mashahidi. Oh, tu mashahidi wake Bwana, tu mashahidi. Piga kelele. Na haushuhudii, wewe ni shahidi wa aina gani? Tunapenda kelele, ila yanayosemwa katika nyimbo hatufanyi. Oh, sisi ni mabalozi wa Yesu. Balozi namna gani? Wengine wanapenda hii lugha, sisi ni watendakazi pamoja na Kristo. Kuna kanisa actually linaitwa watendakazi pamoja na Kristo, Christ Co-workers, kwa kifupi Crisco, Christ Co-workers. Na kuna mtu pale ni mshirika wa Christ Co-workers na ashuhudii, asemi habari za Kristo. Ninakwambia katika hili tuwashirika pamoja na Kristo katika kazi ya ukombozi. Tunahusika wapendwa. Ule mpango wa Mungu wa kuokoa ulimwengu, kwa jinsi Mungu alipenda sana ulimwengu hata akamtoa mwanawe, pale pale tunaposhuhudia na sisi tunaingia katika himaya ile, na sisi tunaingia katika ile program, tunahesabika pamoja na Kristo kwamba tuwatenda kazi pamoja naye. We belong with him. Ya saba na ya mwisho, sababu ya saba na ya mwisho ndio hii: tunaposhuhudia tunamletea Yesu zawadi kwa kazi aliyoifanya. Tunamletea Yesu zawadi kwa kazi aliyoifanya. We bring Jesus a reward Ni mstari gani ule? Isaia 53. Kama utakwenda pale upesi, nitakuonyesha kitu ambacho nakisema. Isaia, Nabii Isaia mlango ule wa 53. Tumekuwa watu wa kumletea Kristo zawadi kwa kazi aliyoifanya msalabani. Tumwambia pole Bwana wetu, pumzika na zawadi hii tumekuletea wajakazi wako. Umefanya kazi nzuri sana, hongera. Twakuonyesha ya kwamba tunakupea zawadi hii. Angalia mstari wa 10 hadi 11. Isaia 53 mstari wa 10 hadi 11. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. 11. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake. Kristo anadai mazao ya taabu ya nafsi yake. Unafikiri alikuwa na taabu ya nafsi kwa sababu gani? Wokovu wa wenye dhambi. Hivyo kila wakati wenye dhambi wanapojulishwa kwa Yesu, Yesu anaona mazao ya taabu ya nafsi yake, na maandiko yanasema ataridhika. Sasa hebu jiangalie mpendwa Mkristo, wewe na mimi tunampatia Yesu matunda ya kazi yake. Leo tumwambia Kristo, hukufa bure, mateso yako hayakwenda bure. Mimi Sijenyi nimejitolea, nitaongea na mtu habari ya mateso yako. Na wakati ule Yesu anapata matunda ya kazi aliyoifanya. Si wengine tukifikiria kuhusu ibada, na hii ndio maana lazima tuzungumziane. Ibada sio kupiga kelele na kuimba na kusheki na kusema. Ibada ni mambo yanayoshikika. Tumekuletea dhabihu yetu Bwana. Dhabihu yangu ni nini? Kazi uliyoifanya katika msalaba haiendi bure. It's not going free. Nimejitolea ya kwamba nitaambia watu habari za msalaba. Mteteeni Yesu enyi mashujaa, inueni beramu mukae tayari kwenda naye vitani. Hatuchoki mpaka ashinde tena naye amiliki. Tunaimba tenzi ile kila siku, tuna maana gani? Lakini leo kuna nafasi ya sisi kugeuza mawazo, kugeuza mitindo, kugeuza mwenendo na kugeuza ratiba. Tuseme tutamletea Bwana wetu matunda yake. Sitakuwa miongoni mwa wale wanaohesabiwa dhambi, miongoni mwa wale wakaidi, miongoni mwa wale wasiotii. Nitakuwa miongoni mwa hao ambao kila wakati nina habari za Bwana wangu Yesu Kristo katika kinywa changu, nina habari za onyo la jehanamu, nina habari za kualika watu waje waonje, waone Yesu ni mwema. Sasa Jumapili ijayo, kwa mapenzi ya Mungu, kabla nisafiri katika nchi zile nitakwenda, nataka niongee kuhusu mbinu za uinjilisti. Nitamalizia pale. Mbinu, unaanzaje kushuhudia? Vitu gani vitakuzuia? Vizuizi ni gani? Uoga ule ulionao wa kuanza mazungumzo utaushinda namna gani? Nataka nizungumzie habari ile, na nitazungumzia habari hiyo, nitakuwa nimefinika ujumbe huu, alafu nitaingia katika kipindi kingine ama msururu mwingine wa mafundisho ya namna hiyo. Sasa Mungu atusaidie tuwe watu walio na roho na haja ya kushuhudia Habari za Bwana wetu Yesu Kristo. Natumai ya kwamba ujumbe wa kwanza hadi huu wa 10 leo, manake huu ni wa 10, umetufikisha pale ambapo tunasema ipo hitaji la kuzungumza na watu habari za Kristo. Sasa swali ni je, nitaanzaje na nitaifanyaje? Na hii ndio habari ambayo tutamaliza nayo Jumapili ijayo. Utawezaje kuchukua hatua ya kwanza? Utatumia mbinu gani? Mistari gani unaweza ukatumia katika uchache wako, kwamba wewe huna elimu kubwa ya theolojia, lakini bado Mungu ametaka ushuhudie, lazima tukupatie mbinu mikononi mwako. Mapenzi ya Mungu, tutafanya hii Jumapili inayokuja. Tusimame tumalize ibada hiyo.